Amekuchagua wewe. Usichoke kutenda mema. Ndio ujumbe ambao tutakwenda kutafakari kwa muda mfupi, lakini ni ujumbe uliobeba swali: kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Haijalishi umezaliwa kwenye familia gani, umekuta kuna nini kwenye hiyo familia, kuna magumu kiasi gani kwenye huo ukoo, haijalishi uko kwenye mtaa wenye shida kiasi gani, lakini hili ni swali ambalo Mungu anataka ulitafakari, kwamba hapo ulipo umekuwa Mkristo tena Mkatoliki, sio kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe. Kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Ukipata majibu, kuna maisha utayaacha kuyaishi, utarudi kwenye kusudi la Mungu.
Ukipata majibu, kuna maisha ambayo utayaacha, utarudi kwenye kusudi la Mungu baada ya kujua kwa nini Mungu amekuchagua wewe. Jambo muhimu la kufahamu, Mungu ametuchagua kwanza ili tumjue. Tumjue. Mbili, tumpende. Tatu, tumtumikie. Nne, twende tukaishi naye mbinguni. Hayo ni muhimu sana kuyajua kama Mkristo, kwamba haujajichagua, kwamba umetokea kwa sababu Mungu ametaka uwepo na kuna makusudi ambayo Mungu anataka uyaishi. Kusudi la kwanza, umjue huyu Mungu. Kusudi la pili, umtumikie. Kusudi la nne, ukishamtumikia maana yake utakwenda kuishi naye mbinguni. Lakini jambo la kujiuliza, nitamjuaje Mungu? Nitamjuaje Mungu baba padri? Nitamjuaje Mungu askofu? Au nitamjuaje Mungu mtumishi wa Mungu? Hilo ndio jambo muhimu ambalo unatakiwa kujiuliza, na ndilo jibu ambalo Mungu atakwenda kutupatia. Tunaambiwa kabisa kumjua Mungu ni lazima uende kwenye neno lake. Neno la Mungu limembeba Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndani ya neno la Mungu ndiko ambapo utakutana na mafundisho yake, ndiko ambapo utakutana na amri zake, ndipo ambapo utakutana na mpango wake. Neno la Mungu ni katiba inayotuwezesha hapa duniani kuishi mapenzi ya Mungu na mwisho wa siku tuende kukutana na Baba yetu mbinguni. Neno la Mungu ni muhimu. Kama ilivyo muhimu kula chakula, mwili ukapata nguvu, ukaweza kufanya mambo yako, kazi yako, biashara yako, kwa sababu mwili una nguvu. Lakini kuna kitu kimoja, roho ya mwanadamu haitashibishwa kwa chakula cha duniani. Roho ya mwanadamu peke yake itashibishwa na neno la Mungu. Roho ya mwanadamu peke yake itakutana na Mungu, na neno la Mungu likikaa kwenye moyo wa mwanadamu, huyu mwanadamu lazima atapata mang'amuzi ya kumjua Mungu, atapata mang'amuzi ya kumpenda Mungu, atapata mang'amuzi ya kumtumikia Mungu, ataishi kwa matumaini akijua kwamba yeye anatembea, kituo chake cha kushuka ni mbinguni. Amina, amina, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho kitu Mungu anataka tufahamu. Lakini nikisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu, ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka nitakapokwenda ule mstari wa 7, nasema hivi: na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile unayoivukia kuimiliki.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako. Tena siku zako ziongezwe. Sikiliza basi, e Israeli, ukaangalie kutenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na uendapo njiani na ulalapo na uamkapo. Neno la Bwana. Tumesikia ujumbe huu ambao Mungu anazungumza na wewe, anazungumza na mimi, kwamba neno la Mungu linasema kwamba na hii ndiyo sheria na amri na hukumu, kwamba Mungu anazungumza sheria yake na amri yake na hukumu yake unavipata kwenye neno lake. Na unapotembea na hiyo sheria, unapotembea na hiyo hukumu, unatembea na mapenzi ya Mungu. Na ndani ya hilo neno kuna ahadi ya baraka. Ndani ya hilo neno kuna ahadi ya ustawi. Ndani ya hilo neno kuna ahadi ya uzima. Ndani ya hilo neno kuna kukutana na Mungu na kuna kuongezeka. Nje ya neno la Mungu kuna kufa kabla ya wakati wa Mungu. Ndiyo maana nasema tunapotembea na neno la Mungu, tunapotembea na hiyo sauti ya Mungu, tunapotembea na hayo mafundisho, tunatembea na hayo maonyo, tunatembea na hiyo hukumu ya Bwana na hiyo sheria ya Bwana, neno lasema mtaongezeka. Kinyume cha kutembea na neno la Mungu, hatutaongezeka. Hatutaongezeka kwenye ustawi, hatutaongezeka kwenye familia, hatutaongezeka kwenye maisha yetu. Maisha yetu yatafubaa. Kinachoweza kuzalisha uzima, kinachoweza kuzalisha ustawi ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe akipata nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ustawi utaonekana. Tunaambiwa bila neno la Mungu huwezi kumjua Mungu, huwezi kumpenda Mungu, huwezi kumtumikia Mungu na hutafika mbinguni. Kwa maana neno la Mungu ni katiba inayenisaidia kunichakata, inayenisaidia kunitazamazisha moyo wangu. Ninautazama moyo wangu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni katiba inayenionya. Neno la Mungu ni katiba inayeniongoza. Neno la Mungu ni katiba inayonirekebisha. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake ndilo litakusaidia kumsamehe jirani yako. Neno la Mungu peke yake ndilo litasaidia kumaliza chuki, kumaliza ugomvi. Neno la Mungu peke yake ndilo litakuonya kuachana na ushirikina, kuachana na uganga, kuachana na uzinzi, kuachana na mume wa mtu, kuachana na mke wa mtu, kuachana na mambo yote mabaya. Ni neno la Mungu litaongea kwenye chumba cha moyo wako, na hatimaye utakata shauri useme, yatosha, nataka nitembee na Mungu. Wangapi wananielewa? Hebu nyosha mkono nione kama kuna watu hapa. Kumbe kuna watu kweli. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kumjua Mungu kupo kwenye neno lake, na kuanza safari ya kumpenda na kumtumikia kupo katika nguvu ya neno la Mungu. Nje ya hapo hakuna kumjua Mungu. Nje ya hapo hakuna kumpenda Mungu. Nje ya hapo hakuna kumtumikia Mungu. Ila Mungu akipata nafasi ndani ya moyo wako, ukampa nafasi, kama vile unavyoweza kuupa mwili wako nafasi, ukaweka sahani ya ugali hapo, ukaweka na mboga sijui saba, mboga ngapi, ukaweka kitimoto hapo, ukasaga, ukala, ukanywa na maji.
Ukashiba. Maana yake umetoa muda kwa ajili ya mwili uweze kunawiri, uweze kuwa na nguvu. Na ndivyo hivyo hivyo mwili unavyonawiri, ndivyo ambavyo ukitoa nafasi yako kwa roho yako ikameza neno, kwa roho yako ikasikia sauti ya Mungu, kwa roho yako ikapokea hiyo neno la Bwana, kitu kitakachotokea kwenye maisha yako ni ustawi wa roho. Utakuwa na nguvu ya kupigana na dhambi, utakuwa na nguvu ya kukataa chuki, utakuwa na nguvu ya kukataa uchungu, utakuwa na nguvu ya kukataa mabaya na kumshinda shetani, kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu imepata nafasi kwenye moyo wako. Amina, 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 amina. Kama unafurahi neno la Mungu, hebu mshangilie Bwana, maana ni Mungu anasema na moyo wako. Tunza muda, naomba ikifika dakika 35 nyosha mkono. Nimepewa dakika 40 tu, sitaki kwenda zaidi hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa neno la Mungu ni katiba, ni katiba ya Mungu kwetu. Kama neno la Mungu halipati nafasi, kama neno la Mungu halipati nafasi katika maisha yako au maisha yangu, basi kuna nafasi ya mafundisho mengine ambayo hayatakufikisha mbinguni. Lazima ujue sisi ni kanisa linalotembea kwenda mbinguni. Usisahau, sisi ni kanisa linalotembea kwenda mbinguni. Wapo ambao wameshafika, wakina Mtakatifu Yohana, wakina Marko, wakina Petro, waliokuwa wanaitwa Sauli, waliolitesa kanisa, lakini akaongoka, akakubali neno la Mungu lipate nafasi ndani yake, likamuongoza. Leo yuko kwenye kanisa la mbinguni, ameshafika. Lakini sisi ndugu zangu, tuko hapa duniani, kuna kila aina ya kishawishi, kuna kila aina ya majaribu, kuna kila aina ya fujo inayetaka kuharibu imani yako, kuna kila aina ya kipingamizi inayetaka kukuondoa na kukupeleka kwenye imani potefu. Hapa tuko vitani, pasipo neno hatuwezi kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Pasipo neno hatuwezi kushinda. Wagalatia ile sura ya 5, naomba uende na mimi pale uone vita iliyopo juu yako wewe katika imani yako. Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 21. Utasoma na utaona kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala msitimizi kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Paulo amezungumza nao mara ya kwanza Wagalatia, akazungumza nao mara ya pili juu ya matendo ya mwili haya. Akaambia, nazungumza tena kama nilivyozungumza mara ya kwanza, watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini leo Mungu anazungumza na sisi parokia teule ya Kisuguru, anasema kwamba, anazungumza neno kubwa sana hapa. Anasema kwa sababu mwili, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamzitimizi kamwe tamaa za mwili. Yaani wewe na mimi kuna vitu ambavyo tumebeba ndani.
Yesu Kristo. Neno la Mungu lina nguvu ya kushibisha roho yako nguvu za Mungu na kuishi maisha ya ushindi. Neno la Mungu lina nguvu. Roho ya mwanadamu inashibishwa neno, inashibishwa neno la Mungu, ili hiyo roho iweze kuamuru mwili. Upende usipende, utasali. Upende usipende, utamsamehe. Upende usipende, utaacha hii tabia ya ushirikina. Kitu gani kinatokea ndani ya roho yako? Umeungana na Mungu na Mungu ndani yako unafanya kazi kutupa nje dhambi, kutupa nje tamaa mbaya, kutupa nje kiburi, kutupa nje dharau. Kwa nini? Mungu amepata nafasi ndani yako. Tunaambiwa mafundisho potofu, imani potofu inatutupa nje ya imani ya Kristo. Mafundisho potofu. Tunapoenda kwenye mafundisho potofu, tunapoenda kwenye mila, tunapoenda kwenye ushirikina, tunatupa imani ya Kristo nje. Ni neno la Mungu linatuambia. Kumbukumbu ile sura ya 18, fikiri nafika mwisho sasa. Kumbukumbu ile sura ya 18 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 14, nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yao. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala mtu asionekane kwako mtu ampitizaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshiriki, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Unasikia ujumbe huu? Haya ndiyo maeneo ambayo yanatupa imani ya Kristo nje. Na Mungu anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, utakapokwisha kuingia, mahali Mungu alipokupa ni pale ulipopanga, mahali Mungu alipokupa ni pale ulipojenga, pale unapofanya biashara. Kabla hujakuwepo umekuta wenyeji pale, na wenyeji wengine umekuta wana imani potofu, wakakuingiza kwenye mtandao, na wewe ukaanza kuwa mshirikina, na wewe ukaanza kuwa unapiga bao, na wewe ukaanza kuwa unaanza kutambika, ukaacha imani yako. Mungu anasema watu hao amewafukuza mbele yako. Hawa watu ni chukizo mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu anakuja kwako anasema, kwa nini Mungu amekuchagua wewe? Mungu amekuchagua wewe kwa sababu anataka uwe balozi kwenye hiyo familia yako. Anataka umwakilishe kwenye ukoo wako. Wewe uliyesikia ujumbe huu, si kwa bahati mbaya. Mungu anajua moyo wa kila mmoja hapa. Mungu anafahamu maisha ya kila mmoja hapa. Anachokihitaji Mungu, badilika, geuka, peleka neno lake kwa watu wa familia yako, peleka neno lake kwa watu wa ukoo wako, peleka neno lake kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, watu wamjue Mungu. Tumeona kituo cha kumi kinazungumza kwa habari ya Yesu ambaye ametembea kwenye safari hii ya mateso, amepigwa mijeledi, mwili wake umeloa damu, nguo alikuwa amevaa imegandamana na mwili, jua limemgonga, damu imekauka kwenye nguo, yani ile Cha kumi wanamvua, maanake wanamtonyesha. Kinachobaluka pale ni ngozi na nguo. Mungu anazungumza ule uchungu ambao Yesu alipata ni uchungu ambao unatakiwa kuufili mimi na wewe pale unapoachana na huyo mume wa mtu ambaye amekujengea nyumba, amekuwekea biashara. Pale unapotakiwa kuachana na huo ushirikina na huo uganga, unatakiwa kuachana na hiyo chuki. Kuna maumivu yatatokea, kuna shida itatokea, utasikia kuumia. Hapo ndipo unatengana na kila baya, unataka kuunganika na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, na neno hili likabadilisha maisha yetu. Mungu akubariki sana. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maneno yako, yawe yameanguka kwenye udongo mzuri utakaye kwenda kuzaa 30, 60, 100, utakayebadilisha maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha jangwa kuwa ziwa la maji. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyebeba huruma na msamaha juu ya maisha yetu, maana hakuna dhambi wala uovu ulioko juu ya huruma yako. Mungu, ninakushukuru kwa neno hili likabadilishe mustakabali mzima wa maisha yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina.